Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 621 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Ipelele Luteba yenye urefu wa kilomita 9 inayounganisha mikoa ya Mbeya na Njombe ni barabara ya wilaya. Barabara hii inapita katika milima ya Luteba na Ipelele. Ili barabara hii iweze kupitika, inatakiwa kukata milima ili kupunguza mteremko mkali uliopo, kujenga makaravati na kuweka kifusi. Tayari mkandarasi wa kufanya kazi hiyo amepatikana na ataanza na sehemu ya mita 300 ambapo kwa sasa mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi ya kuanza ujenzi. Kazi hiyo inatarajiwa kukamilika tarehe 30 Novemba 2024. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza na nikiri kwamba TANROADS mkoa wa Mbeya wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa wanabonde la Mwakaleli na hususan wale wote wanaokwenda kupata matibabu katika hospitali ya Ikonda pamoja na uhifadhi ama kufanya shughuli za kiutalii katika hifadhi ya Kitulo, na ikizingatiwa kwamba maeneo haya kuna mvua nyingi sana kwa mwaka mzima. Je, ni lini hasa mkandarasi huyu ataanza kazi ya ujenzi wa barabara hii? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna barabara inayotoka Katumba, Suma, Mpombo, Isange mpaka Lwangwa na kipande cha kutoka Mto Mbaka kwenda Tukuyu. Mkandarasi amekwisha patikana na tayari ameshaonyeshwa site. Ni lini mkandarasi huyu atalipwa advance payment ili kazi hii ianze ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye jibu langu la msingi nimesema mkandarasi ameshapatikana na anafanya maandalizi ya awali kwanza kujenga hiyo barabara ya Ipelele Luteba. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni muda wowote atakapokuwa mkandarasi amekamilika, na sisi tunamuhimiza mkandarasi aanze kwa sababu eneo hilo Mheshimiwa Naibu Spika lina mvua nyingi sana. Kwa hiyo muda wa kufanya kazi ni karibu miezi 3 tu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kumuhimiza ili akamilishe maandalizi na aanze kuijenga hiyo barabara kwenye miinuko hiyo mikali. Na kuhusu swali lake la pili, katika hizo loti zote mbili alizozitaja Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi alishapatikana, ameshapewa barua ya kuanza na tarehe 28 mwezi huu wa sita watafanya kikao cha kwanza cha site meeting ili kuangalia uwezekano wa kuanza kazi. Wakati huo serikali inaandaa fedha za awali za kumlipa ili aanze kazi haraka iwezekanavyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.